Mwaniaji wa kiti cha mwakilishi wa wanawake kaunti hiyo, Moraa Obino, amelalamikia uharibifu wa biashara za watu wanaoishi na ulemavu kupitia visa vya mlipuko wa moto katika kaunti hiyo.
Akizungumza baada ya kuidhinishwa na wazee kuwania kiti cha mwakilishi kwa fedha kwa ajili ya ujenzi wa masoko ya kisasa ili kupiga jeki mikakati aliyonayo kama kiongozi mtarajiwa wa eneo hilo.
Mimi kama mama kaunti mtarajiwa, mkipenda mnitume niende kuwapigania. Nitahakikisha PWDs wetu wako equipped na pesa ya kufanya biashara. I will work with the government of the day to ensure that in Kisii County we have a proper policy for trade. We have small scale traders who are suffering, wanasumbuka, wanasumbuliwa kila wakati pale town, biashara zao zinachomwa, maduka yao yanafungwa. Mimi kama Moraa nitakaa pamoja na governor na senator wetu tuangalie how can we get resources torosi modern markets so that mama mboga anaweza kufanya biashara yake bila kunyeshewa, bila kuchomeka na jua. Si inawezekana?
Ndio.
Tuweze kukuwa na modern markets pale Kisii town, Kisii yetu ikuwe safi, imetemete kama ing'ena ng'eni, ndio tuweze
Vilevile, Obino alidokeza kuwa ataunga mkono uboreshaji wa viwango vya elimu ikiwa ni pamoja na utoaji wa fedha kwa kusudi hilo. Hakusita kukihimiza chama chake cha UDA kutowalazimisha viongozi kuwa wanachama, huku akisisitiza kuwa wapiga kura wanapaswa kuruhusiwa kutumia haki yao ya kidemokrasia kwa hiari yao bila kushurutishwa. Mgombea huyo alitoa changamoto kwa baraza la uchaguzi kufanya uchaguzi wa huru, haki na wa kidemokrasia ifikapo Agosti 9 mwaka 2022.
Maneno ya nomination yangu ni senator na all our leaders involved pamoja na our chief hustler Bill William Samoei Ruto, tafadhali, we want free, fair and credible nominations. We resist projects that are coming to disturb the peace of our people, projects that have a different agendas compared to our agenda, which is developmental agenda. Mukae kufanya siasa ya amani, siasa ya upendo, ili tuweze kuwa na maendeleo. Na niombe IEBC iweze kuhakikisha ya kwamba all the electoral process is free and fair, and our opponents, Mungu akipenda, tuweze kupata hizi vyeti vya kwenda kuwakilisha, wakubali the nomination process, na Agosti huko tarehe 9 pia wakubali yale matokeo ambayo yatatokea, kwa sababu tuko na imani president wetu ni Bill William Samoei Ruto.
Na mtazamaji, ni wakati ambapo tutakuwa tunachukua